نستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابنا الكرام، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, jambo la kwanza baada ya kuelekeza tahmidi kwa Allah tabaraka wa taala, natumia nafasi hii katika kuihusia nafsi yangu na kuwahusia pia nyote ambao mmehudhuria katika Jumaa hii mubaraka kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio asasi ya fauzi yetu sisi katika maisha ya dunia na akhira. Yeyote atakayetaka saada, atakayetaka kufaulu fi hayatihi al-ukhrawiyya, katika maisha yake ya akhira, basi na shikamane bitaqwa Allah, na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alipokuwa na masahaba zake akasema kuwaambia, akiwa yeye ni kama mwalimu wa umma, na kuwaelekeza kwenye yote ambayo yatakuwa na manufaa na wao wayafanye, na yale ambayo yatakuwa na madhara na wao waachane nayo, na kuwabainishia baadhi ya mambo ili mradi yawe wazi kabisa, mpaka imefikia Mtume anasema taraktukum ala almahajjati albayda, bila ya shaka mimi nimekuacheni katika uwanja mweupe kabisa, lailuha kanahariha, yani ukitizama usiku wake ni kama mchana mweupe. Haki ameibainisha Mtume alayhi salatu wassalam, na batil pia vile vile ameibainisha. Na ndipo pale Mtume katika hajjatul wadaa, hija ya kuaga, hija yake ya mwisho kabisa ya Mtume alayhi salatu wassalam, akawauliza maswahaba zake akiwa yupo katika viwanja vya Arafa na maswahaba zaidi ya 100,000. Kila anapozungumza jambo, kisha baada ya hapo anasema ala hal ballaghtu, jamani, je, nimefikisha ujumbe ambao Mola wangu amenituma nao, nimeufikisha? Masahaba alkiram wote wanasema tunashuhudia ya kwamba ewe Mtume wa Allah umefikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, na wala hujaficha hata pointi moja. Mtume anasema Allahumma shahad, ewe Mola wangu, naomba chukua ushahidi ya kwamba mimi nimeshafikisha kile ambacho umenituma nacho, mimi nishawafikishia waja wako. Kwa hiyo yule atakayekwenda ovyo ni yeye mwenyewe, mimi kila kitu nimekiweka wazi. Na hivyo hivyo Mtume alayhi salatu wassalam katika maeneo mengi katika vikazi vyake alikuwa akitumia nafasi kuwabainishia masahaba yale ambayo hawayatambui, lakini na yale ambayo pia wanayatambua, lakini katika njia ya atashjia. Mtume alayhi salatu wassalam katika liqaa yake hii pamoja na masahaba anasema kuwauliza swali, anawaambia hal tadruna manil muflis, nyinyi masahaba zangu, hivi mnamjua ni mtu gani ambaye amefilisika? Muflisi mnamjua nyinyi ni nani? Masahaba alkiram alayhimus salat wanasema, ewe Mtume wa Allah, almuflisu fina man la mataa lahu wala dirham, Ni yule ambaye hana chochote bwana, hana chochote ambacho anamiliki, hana fedha, hana nini. Huyo ndiye ambaye sisi tunajua kwamba ni muflis. Huyo ndiye mtu ambaye amefilisika kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, sivyo hivyo. Yule ambaye mnamuona hana kitu, anatembea wakati wote mifuko yake imetoboka, haiwezi kuhifadhi kitu. Na hii ni kinaya kwa yule ambaye hamiliki chochote, hana fedha wala hana nini. Si hivyo, muflisi si yule ambaye mnaona mfukoni kwake hakuna kitu, ambaye hamiliki chochote, familia yake kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho hakuna hata anayemiliki kijiko. Hapana, huyu si muflisi huyu. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, almuflisu min ummati, muflis katika umma wangu, man yati yauma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa saumin wa hajjin. Anakuja na haya yote, saum, zaka, haj, swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lilasafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, waqad shatama hadha, duniani akiwa amemtukana huyu, wa dhalama hadha, na akawa amemdhulumu huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wa qadhafa hadha, na amemtuhumu huyu kwa sifa mbaya. Siku ya Kiyama anakuja na matendo yote yaliyokuwa mema na kila aina ya kheri mbele ya Allah tabaraka wa taala, na yeye mwenyewe akiona kabisa hapa nimefaulu mbele ya Allah, lakini akiwa na sifa mbovu mbovu, sifa mbaya mbaya ambazo amewafanyia wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ndio muflisu alhaqiqi, huyu ndio muflisu wa kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijipinda duniani kufanya kila ambalo linawezekana katika mambo ya taa, aje asalimike mbele ya Mola wake, lakini kuna mengine huku hakuwa ni mwenye kujiepusha nayo katika kuwadhulumu ndugu zake. Haya yote ameyafanya, alikula mali ya huyu bila ya haki, alimdhulumu huyu, alimtusi huyu, alimsema vibaya yule, alimwaga damu ya yule bila ya haki yoyote. Siku ya Kiyama Mtume anasema baada ya kuwa sasa watu washafufuliwa na kukusanywa katika uwanja mmoja, Allah tabaraka wa taala lazima awalipie hawa ambao wamedhulumiwa, na wao watakuja mbele ya Allah, watasema, ewe Allah, huyu alimwaga damu yangu mimi. Atakuja mwingine, we Allah, huyu alinisingizia duniani mimi kwamba nimefanya jambo fulani hali ya kuwa sivyo hivyo. Atakuja mwingine atasema, we Allah, huyu alikula mali yangu mimi. Atakuja mwingine, we Allah, alinitusi huyu, alinivunjia heshima mbele za watu huyu. Mtume anasema Allah tabaraka wa taala ataanza kunyofoa nyofoa zile thawabu zake, matendo yake yaliyokuwa mema, na kuanza kuwapa hawa ambao ni walalamikaji. Kila mmoja atapewa kulingana na lile kosa ambalo ametendewa, mpaka inakuja inafikia wakati huyu mwanadamu matendo yake mema yameisha kabisa. Na hii inakuja vipi? Ni kutokana na uovu na makosa ambayo unayafanya kuwafanyia ndugu zako hapa duniani. Hayo ndiyo ambayo yatakuja kupelekea wewe uwe ni muflis mbele ya Allah. Umekwenda na matendo mema ya kila aina, lakini hukuwa ni mwenye kujizuia wewe na kuwakosea ndugu zako, hukuwa ni mwenye kujizuia wewe na kula mali za ndugu zako, kuwatusi ndugu zako, kumwaga damu za ndugu zako, hukuwa ni mwenye kujizuia wewe. Ni vipi utaweza kusalimika mbele ya Allah? Na je, hivi tunaelewa ya kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kutufufua na kutuhesabia matendo yetu ambayo tumeyafanya? Sivyo hivyo ndugu zangu katika imani. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anasema huyu ndio almuflisul haqiqi, ndiye aliyefilisika wa kweli. Waislamu, yatakiwa tujichunge sana na hizi dhulma. Dhulma ni mbaya sana. Kubali kufilisika duniani, kubali kupoteza kila kitu duniani, lakini hakikisha vile ambavyo vitakwenda kukupa salama mbele ya Allah unavichunga na kuvidhibiti. Hakikisha ibada zako ambazo unazifanya, unaswali sala tano, unafunga mwezi wa Ramadhani, unatoa zaka, Unatoa sadaka na kufanya khairati nyingine mbalimbali, unaamka usiku wewe unaswali kwa ajili ya Mola wako. Hakikisha haya matendo yako yaliyokuwa mema na thawabu zako zote ambazo unapewa na Allah kwa kupitia matendo yako haya mema ambayo unayafanya, hakuna yeyote yule ambaye atakwenda kukunyang'anya siku ya Kiyama. Usifanye kwa ajili ya kumfanyia mtu. Ukifanya matendo haya lakini ukawa wewe si mwenye kujiepusha na dhulma, kwa dhulumu watu, maana yake wewe unafanya kazi bure, unawafanyia wenzako. Siku ya Kiyama watakwenda kukupora matendo yako mema hayo, thawabu zako watakwenda kukupora wewe. Unafanya matendo mema lakini ukawa si mwenye kujizuia na kula mali za watu bila ya haki. Ndugu zangu, matendo yako ambayo utakuwa unayafanya yatakuwa unayafanya kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wenzako. Unapata tabu hapa duniani, lakini siku ya Kiyama watakwenda kupewa wenzako. Je, kuna yeyote ambaye anaridhika kwenye hili? Kazi afanye yeye, mshahara apokee mwingine? Kweli? Wakati wewe unataabika, unanyanyasika, unakereka na kufanya matendo yaliyokuwa mema, yeye amekaa kajiachia, kastarehe. Lakini ifikie wakati leo matendo yako anakwenda kumiminiwa yule ambaye alikuwa amekaa. Wewe wakati huo unataabika, wewe wakati huo unasumbuka, matendo yako anapewa yule. Kuna yeyote ambaye anaridhika na hilo? Ndugu zangu katika imani, dhulma ni mbaya sana, mbaya mno. Anasema Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala kwamba dhulma zinagawanyika katika vigawanyiko viwili, asasiyen, raisiyen, vigawanyiko viwili muhimu. Pamoja na kwamba wapo baadhi ya wana wachuoni wanasema dhulma inagawanyika katika vigawanyiko vitatu. Kigawanyiko cha kwanza katika vile vigawanyiko viwili, anasema Imamu huyu Ibn Rajab, ni dhulma ambayo inakuwa bainahu, yani baina al-abdi wa baina Allah, dhulma ambayo inakuwa kati ya mja na kati ya Mola wake tabaraka wa taala. Hivi tunajua kwamba sisi tunamdhulumu Allah? Tunalijua hilo? Muislamu unatambua kwamba wanadamu pia nao inafikia hatua wanamdhulumu Allah? Tunatambua hilo. Kumdhulumu kwenyewe Allah ni nini? Si kwamba tunampora, kuna kitu alitakiwa atumpe sisi, mathalan tumpatie kitu kutoka kwetu, tukawa hatukumpatia Allah tabaraka wa taala, tukawa ni wenye kubaki nacho. Allah akasema nipeni jamani, nipeni jamani, sisi tukawa hatutaki, tumechukua kwake bila ya haki. Hapana, Allah tabaraka wa taala yeye ni tajiri, amejitosheleza na kila kitu. Bali sikilizeni dhulma ambayo sisi tunakwenda kuifanya kumfanyia Allah tabaraka wa taala, ni dhulma ya kuhamisha ibada zake, kuzihamisha ibada ambazo inastahiki kuweza kumwabudia Allah peke yake, sisi tukazihamisha tukawapelekea wengine wasiokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hii ni dhulma, dhulma kubwa sana. Ni kuweka kitu katika sehemu ambayo si stahiki yake, sehemu ambayo haistahiki. Allah ndipo sehemu salama na sehemu husika ya kupeleka ibada zetu, lakini ikafikia wakati mtu anapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, shirki ni katika dhulma zilizokuwa kubwa mno. Shirki ni katika dhulma zilizokuwa kubwa mno. Ndipo pale aliposema Luqman kumwambia mwanawe, wa idh qala Luqmanu libanihi ya bunayya la tushrik billah. Luqman anamwambia mwanawe, anamuhusia mwanawe, anamwambia mwanangu, usimshirikishe Allah, usithubutu kuingia katika dhambi ya kumshirikisha Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa mno, hakuna maelezo. Katika dhulma zote shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mno, lakini leo watu la yubalun, hawajali kabisa. Wangapi wanaingia katika ushirikina? Wangapi wanafanya ushirikina? Na ukimkumbusha, idha dhukiru la yadhkurun, wakikumbushwa hawakumbushiki na wanaona kwamba ni jambo jepesi. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo zito. Tahsabunahu hayyinan walakinna inda Allahi adhim.
Katika macho yetu tunahesabu kwamba ni jambo dogo, ni jambo ambalo la qimata la, halina thamani yoyote, lakini mbele ya Allah ni jambo zito mno, jambo zito mno, jambo ambalo litakwenda kumpelekea mtu akadumu motoni, akakae motoni katika moto wa Allah tabaraka wa taala, waliyadhu billah. Ndugu katika imani, Luqman anamwambia mwanawe, mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Mimi na wewe, watoto wetu tunawahusia nini? Watoto wetu tunawafundisha nini? Au tunawaacha na yale ambayo nafsi zao zinatamani? Wewe ni kiongozi, ongoza familia yako, ongoza mwanao na wale ambao ni jukumu lako kuwasimamia katika maadili yaliyokuwa sawa sawa. Tufateni mienendo ambayo wameifanya mitume wa Allah, wameifanya mienendo hiyo masahaba alkiram, wameifanya mienendo hiyo waja wema waliotangulia, ili tupate salama sisi tuweze kuokoka mbele ya Allah na kuweza kuokoa vizazi vyetu na familia zetu kutokana na majanga mbalimbali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Imani, na kuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu wale watakaokuwa ni wenye kushikamana na taa zake Allah tabaraka wa taala. Tumesema kwamba dhulma zinagawanyika katika vigawanyiko viwili. Kigawanyiko cha kwanza ni dhulma ambayo mja anaifanya kumfanyia Mola wake tabaraka wa taala, na ndipo pale kile kigawanyiko cha tatu katika wale ambao wanasema dhulma ziko za aina tatu, hiki kigawanyiko cha tatu pia kimechanganywa katika hii dhulma ya aina ya kwanza, dhulma ya kumdhulumu Allah tabaraka wa taala, lakini hapo hapo mwanadamu anakuwa ni mwenye kujidhulumu. Maana yake utakapomdhulumu Allah, wewe mwenyewe lazima utakuwa umejidhulumu pia, umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu ukimshirikisha Allah ndio umefanya nini? Umeidhulumu nafsi yako, lazima ukaadhibiwe wewe. Umemdhulumu Allah kwa kutomuelekezea ibada ambazo ilikuwa ni stahiki kwake, na umepeleka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, lakini wakati huo huo umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu lazima akakuadhibu Allah. Mtu akafanya maasi ya aina mbalimbali, amemdhulumu Allah kwa sababu haki ya Allah ilikuwa ni taa, kumtii yeye, lakini hapo hapo atakuwa ameidhulumu pia huyu mwanadamu nafsi yake, kwa sababu Allah lazima akamwadhibu. Kwa hiyo kile kigawanyiko cha tatu katika wale ambao wanasema viko vitatu, kigawanyiko cha tatu wanasema ni dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake. Sasa hii imekuja kuchanganywa katika hiki kigawanyiko cha kwanza katika wale ambao wanasema dhulma ziko za aina mbili. Ndugu zangu katika imani, dhulma ni mbaya mno. Allah tabaraka wa taala anasema, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani dhalimu zaidi aliyemdhulumishi zaidi kuliko yule ambaye amemzulia Allah tabaraka wa taala uongo, amezua kumzulia Allah mambo ambayo hayapo, mambo ambayo Allah hakuyaelekeza, mambo ambayo Allah hakuyazungumza, mambo ambayo haiko nayo Allah tabaraka wa taala. Hivi jamani, kuna dhalimu zaidi ya mtu huyu ambaye anamzulia Allah tabaraka wa taala? Kuna dhalimu zaidi ya huyu ambaye amekusanya aina mbili za dhulma, dhulma kumdhulumu Allah na dhulma ya kuidhulumu nafsi yake? Kuna dhalimu zaidi ya huyu ambaye anachukua nafasi ya kuanza kumzulia Allah uongo? Allah tabaraka wa taala anasema, ulaika yuraduna ala rabbihim, hao wenye sifa ya kumzulia Allah uongo watadhihirishwa mbele ya Allah, watafufuliwa mbele ya Allah na kudhihirishwa kwake. Wayaqulu al-ashhad, na watasema wale ambao walikuwa wakishuhudia uongo wao ambao walikuwa wakizusha kwa Allah, waliokuwa wakisikia ule uongo ambao walikuwa wakimzushia Allah, watasema hao watu wakati huo wamekusanyika sehemu moja, haulai kadhabu ala rabbihim, watasema hawa ni wale ambao walisema uongo juu ya Mola wao, walizusha juu ya Mola wao, kusema kwamba Allah ana mtoto. Taala Allahu an dhalik, Allah ana mtoto aliyekuwa Allah hana mtoto. Wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala katika sifa zake na majina yake kuzusha yale ambayo hayapo. Allah tabaraka wa taala kumnasibishia maneno ambayo hakuyazungumza, sheria ambazo hakuziteremsha.
Haya yote watakuja hawa mashahidi na kuja kushuhudia juu ya hawa watu ambao walikuwa wakisema uongo. Watasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio wale ambao walisema uongo juu ya Mola wao. Ala la'natullahi ala dhalimin. Jamani, laana za Allah, itasikika sauti ikiwa inasema laana za Allah ziwe juu ya hawa madhalimu. Laana ikimshukia mtu kuna salama tena? Laana ya Allah ikimshukia mtu kutakuwa na salama zaidi ya hapo? Allah tabaraka wa taala amekushushia laana akakukasirikia, ni nani ambaye anaweza kukufanya wewe kuwa ni kipenzi? Pendwa na watu wote, lakini usichezee nafasi ya kupendwa na Allah. Usichezee nafasi ya kupendwa na Allah. Jipendekeze kwa Allah kwa sana. Hata watu wote wakuchukie, ngoja wakuchukie na kuwa na furaha maadamu kwamba unachukiwa na watu wote, lakini Allah tabaraka wa taala anakupenda. Kuwa na msimamo huo, na wakati wote Allah tabaraka wa taala sayakunu nasiran lak wa muinan lak, atakuwa ni mwenye kukunusuru wewe na ni mwenye kukusaidia wewe aina ma kunt, popote utakapokuwa. Lakini wakumbatie watu, wakumbatie watu, alafu muweke pembeni Allah. Kila siku majanga kwako hayaishi, kila siku shida kwako haziishi, ni hapa duniani na kesho akhira pia utakwenda kukumbana na yaliyokuwa mazito, kwa sababu ulimtupa Allah, ulimweka kando, hukutaka kumfanya kwamba ni rafiki yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumkumbatieni Allah kwa kufanya yaliyokuwa mazuri na kujipendekeza kwake. Tuache kujipendekeza kwa watu kwa yale ambayo huenda ikawa ni sababu ya kumuudhi Allah na kumkera Allah tabaraka wa taala. Hivyo hawa ambao watakuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao siku ya Kiyama wataambiwa laana ya Allah tabaraka wa taala ishuke juu ya watu ambao ni madhalim. Tunamwomba Allah tuepushe na hayo, ndugu zangu katika imani. Lakini dhulma ya aina ya pili ambayo ameizungumzia Imam Ibn Rajab anasema ni dhulma ya mja kuwadhulumu wanadamu wenzake, na hapa itakuwa ndio ukomo wa hutuba yetu hii. Dhulma ya mwanadamu kuwadhulumu wanadamu wenzake kwa aina mbalimbali na sura mbalimbali ambazo tumezielezea, hasa imekuja katika hadithi ambayo tumetoka kuisoma hapo awali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye amefilisika ni mtu ambaye anakuja siku ya Kiyama akiwa na swala, akiwa na matendo yote yaliyokuwa mema, lakini wakati huo akiwa amemtusi yule. Dhulma ya aina ya kwanza hii. Miongoni mwa aina za dhulma za kuwafanyia waja, mtu ambaye anaweza akawafanyia wanadamu wenzake dhulma za aina kadhaa. Miongoni mwa aina hizo, aina ya kwanza ni mtu kumvunjia heshima mwenzake, kumtusi mwenzake, kumsingizia mwenzake, kumwaga damu ya mwenzake bila ya haki, na yote yale ambayo yanajulikana kwamba haya ni katika dhulma za watu kufanyiana. Anasema Imamu Ibn Rajab, hii ni dhulma ya aina ya pili ambayo wanadamu wanatakiwa wajiepushe nayo, na ni dhulma ambayo inaweza kuja kuangamiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hebu tuangalieni ndugu zangu katika imani, leo tumesalimika na hili, tumesalimika na kumdhulumu Allah na kuzidhulumu nafsi zetu, na pia je, tumesalimika na kuwadhulumu wanadamu wenzetu? Hebu angalieni leo ushirikina ulivyoenea. Ushirikina umeenea kiasi gani? Na watu wanafanya kwa kutangaza kabisa. Lilasafi shadid, katika mitandao ya kijamii watu wanatangaza ushirikina wa wazi wazi kabisa. Watu wanafanya mambo ya kiuchawi, mambo ya kishirki, na ni jambo ambalo linaonekana ni la kawaida. Waislamu, mimi na wewe tuna nafasi ya kulikemea hili. Mimi na wewe tuna nafasi ya kulikemea hili. Si mimi tu ambaye nimesimama hapa na kuzungumza, bali hata wewe pia una nafasi ya kulikemea, una nafasi ya kulikataza hili, kwa sababu kwa kadri ya kile ambacho unakitambua wewe ni wajibu kwako kuweza kukifikisha kwa mwingine. Ukamwona mtu anafanya jambo ambalo si sahihi, alafu ukasema kwamba ni kazi ya mashehe, ni kazi ya walimu. Hapana, si sahihi, na wewe utakwenda kuulizwa kwa nini jambo fulani ulilijua, ukamwona mtu anafanya jambo fulani ambalo lipo kimakosa, na wewe ukawa si mwenye kumkumbusha, si mwenye kumuwaidh katika lile ambalo analifanya.
Mimi na wewe ndio pale Allah tabaraka wa taala akasema kila mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mmoja lazima akaulizwe mbele ya Allah, lazima akaulizwe mbele ya Allah tabaraka wa taala kile ambacho umepewa, maarifa ambayo umepewa, utambuzi ambao umepewa katika dini, ufanyie kazi, fanyie kazi wewe mwenyewe, lakini wafikishie na wengine. Umejua namna ya kutia udhu, namna ya kutawadha, kuna mwingine hajui, muelekeze. Usipomuelekeza akawa anafanya ibada zake kila siku kwa udhu ambao anaujua yeye, udhu ambao upo kimakosa, wewe siku ya Kiyama lazima ukasimamishwe na ukaulizwe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ulikuwa unajua wewe utiaji udhu uliokuwa sawa sawa, lakini hujamuelekeza ndugu yako wakati ambao anatia udhu, udhu ambao sio sawa sawa? Kwa nini? Na wala si kazi ya mashekhe tu kusema kwamba ni shekhe ni mwalimu. Kila mmoja ana jukumu katika mimi na wewe kuhakikisha ya kwamba tunaelekezana katika yaliyokuwa ya kheri. Sasa hizi fitna ambazo zimeenea hivi sasa, mimi na wewe tuna jukumu la kuweza kuzikemea na kuzikataza, kuwaepusha watu na kuwahadharisha watu kutokana na fitna hizi. Angalieni tu hivi juzi kati na mpaka hivi sasa kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna taarifa ambazo zinasambaa sambaa kwamba kuna michezo michezo ambayo watu wanafanyiana. Mtu anakuja na kugusa, mara kuangalia mtu spana zake kapoteza. Yeye ni fundi baiskeli, lakini kuja kuangalia mtu kachukua spana zake. Sasa ikaja kuenea kwamba ukitaka kuepukana na haya basi kuna njia fulani ya kuweza kufanya, kuchukua sijui pini, sijui kuchukua nini na kuvaa kwenye mwili wako. Mtu hata akija kukushika kukugusa, wewe utakuwa bado uko salama. Na Waislamu tunaamini haya, ndivyo sivyo? Na huenda wapo katika sisi Waislamu tayari washajiwa na fikra hizo kwamba akazitafute hizo pini, akatafute hizo kinga, avae kwa ajili ya kujikinga na nini, na hao watu wa kishari. Hawa ni watu wa shari, wanajulikana, na ni mambo ya kiuchawi haya, na wala usije ukasema ni mambo ya uongo, mambo ya nini. Hapana, uchawi upo na uchawi una athari kweli pale ambapo Allah atakuwa yeye amekadiria. Wakati wote tunasema Mtume alayhi salatu wassalam alirogwa. Alirogwa na nani? Na Myahudi mmoja tu, kachukua nywele zake na meno ya kitana yale, akafanya fanya, akafunga funga pundo, akafanya aliyoyafanya, kaenda kutumbukiza ndani ya kisima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajielewi, hajitambui, karogwa, yuko kitandani, uchawi. Na huyu ni mtume wa Allah, mimi na wewe. Alafu mtu eti anatembea anajipiga kifua, anakwambia hakuna uchawi. Shikhe, utarogwa wewe, utarogwa na unaweza kuathirika kabisa. Uchawi upo, lakini sisi itikadi yetu tunaamini ya kwamba uchawi haufanyi kazi kama Allah tabaraka wa taala atakuwa hajapenda, atakuwa hajataka. Sasa katika hili tunasema kabisa kwamba hawa ambao wanafanya hayo ni wachawi, ni washirikina hawa, wanamshirikisha Allah. Ni njia fulani ambazo wanazifanya ili kuwatia watu hofu, kuwatia watu katika shirki, kuwatia watu katika matatizo. Na hizi ni njia mbalimbali ambazo shaitan al-lain anakuja kuwapa wahi, anakuja kuwafunulia wale jamaa zake, watu wake, kundi lake, jopo lake, ili mradi njia hizo akizifanya mbele za watu, wale watu moja kwa moja waje waingie kwenye ushirikina kwa kutafuta njia zisizokuwa za sahihi kuepukana na matatizo hayo. Si ndio kama haya ambayo tunayasema? Shaitani hivi sasa kashafurahi kwa sababu watu kashawatia kwenye ushirikina. Mimi na wewe wenda ambao tulikuwa hatuna nia kabisa ya kutaka kuzivaa hizo pini, wenda tayari tushaweka azma, nikimuona mtu anapita nazo hapa, mwenzangu lazima ninunue. Ni ushirikina huo tayari. Na ukinunua ukaivaa katika mwili wako, shaitani yeye anafurahi kwamba tayari ameshapata nani? Kashapata mfuasi. Sasa haya yote ndugu zangu katika imani hayapo. Kuna kanuni inasema kullu shay'in lam yaj'al Allahu bihi sababan lidaf'i al-madar au jalbi al-manafi' fa inna i'tiqada bi ahadi hadhaini al-amrayn shirkun. Kila jambo, kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala hajakifanya kuwa ni sababu ya kuvuta manufaa na hajakifanya kuwa ni sababu ya kukinga madhara, Mtu kuitakidi kwenye kitu hicho kwamba hiki kitu kinaniepusha mimi na madhara, kinaniletea manufaa, itikadi ambayo haijathibitishwa na sheria, Allah hajaithibitisha hiyo, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuithibitisha, wala tajriba haijapita kwamba hiki kitu kina kinga. Kanuni hii inasema ya kwamba huyo mtu atakuwa ameshirikisha. Vipi? Tutolee mifano. Karatasi hii nimeishika hapa. Hii karatasi mtu akawa na itikadi ya kwamba nikiiweka mfukoni kwangu hapa, nikitembea itakuwa ni sababu ya watu kunipa pesa zao bila hata ya kuwaomba. Nikiweka hii karatasi hapa mfukoni, nikitembea itakuwa ni sababu ya watu kunitolea pesa zao hata bila ya kuwaomba. Huyu mtu kashaingia katika ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu hii karatasi haijajaliwa hivyo, yani haijaja dalili kuthibitisha ya kwamba hii karatasi inavuta nini? Inavuta pesa, na mtu akiiweka katika mfuko wake inakuwa ni sababu ya kupata pesa. Haijaja dalili kuthibitisha hayo. Au mtu akawa na itikadi hivyo hivyo kwamba nikiweka mfukoni hapa nitatembea ninavyotaka, sitoibiwa, sitodhulumiwa, wala hakuna madhara yoyote yatakayonipata mchana mzima au ni usiku mzima nikiweka hapa mfukoni. Huyu mtu wakati huo atakuwa ameshashirikisha, atakuwa ameshirikisha. Na hapa tueleweni ndugu zangu katika imani, kuna namna mbili. Namna ya kwanza, akiitakidi kwamba hii akiiweka mfukoni ni sababu ya kuepushiwa madhara na kuvutiwa manufaa, huyu mtu atakuwa ameshirikisha shirki ndogo, kwa sababu tumesema shirki zinagawanyika katika vigawanyiko vya aina mbili. Huyu mtu atakuwa amefanya shirki ndogo, haimtoi mtu katika Uislamu, lakini inakuwa ni sababu ya kumpelekea katika nini? Katika shirki kubwa na kumtoa kabisa katika mzunguko wa Uislamu. Akiwa na imani ya kwamba hii ni sababu, tuelewane hapo jamani, ni sababu ya kumwepushia madhara na ni sababu ya kumvutia manufaa, hali ya kuwa hizo sababu ambazo yeye anaziitakidi hazijathibitishwa. Hazijathibitishwa na nani? Hazijathibitishwa na Allah, wala hazijathibitishwa na Mtume alayhi salatu wassalam, wala hazijathibitishwa na wale watu ambao wanafanya uchunguzi. Yaani kuna wakati fulani kitu kinaweza kikawa hakijathibitishwa katika Qur'an, hakijathibitishwa, haijaja dalili yake wazi kwa wazi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kwa tajriba ya wale wachunguzi wafuatiliaji wakaona kwamba kufanya hivi inakuwa ni sababu ya kuweza kuondosha kitu fulani, lakini hiko kitu si kwa kuhisi, yani kitu ambacho kimefanyika kwa nini? Kwa tajriba, kwa ufuatiliaji wa wale ambao ni wachunguzi, wana wa science, wakafuatilia na kweli wakagundua jambo hilo liko hivyo, hakuna shaka katika hili. Lakini mtu mwenyewe tu kwa dhana zake moja kwa moja akachukulia kwamba hii ni sababu ya kuondosha madhara na ni sababu ya kuvuta manufaa, huyo mtu tunasema ameshirikisha shirki ndogo, na inatakiwa aweze kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa katika hii karatasi, tukija katika aina ya pili, aina ya pili hii ni pale atakapokuwa mtu anaitakidi kwamba hii karatasi kabisa yenyewe ndio inaondosha nini? Inaondosha hayo madhara au inaleta nini? Manufaa. Huyu mtu kashaingia katika shirki kubwa, shirki kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo, pepo ni haramu kwake yeye, na huyo mtu makazi yake yatakuwa ni motoni, na wale wenye kudhulumu nafsi zao hawatopata wa kuwanusuru. Hii ndio shirki ya aina ya pili, shirki iliyokuwa kubwa ya kuitakidi kwamba hii karatasi yenyewe bidhati inaondosha nini? Madhara na inavuta manufaa. Hii ni shirki kubwa. Shirki ndogo tumesema ni kuitakidi kwamba si kwamba hiki kinaondosha madhara, bali ni sababu ya kuondoshewa madhara.
Ni sababu ya kuondoshewa madhara, ni sababu ya kuvuta manufaa, huyu mtu atakuwa ameingia katika shirki ndogo. Lakini akiitakidi ya kwamba hiki chenyewe sio sababu, bali kinaondosha kabisa madhara au kinaondosha kabisa, kinavuta kabisa manufaa, huyu mtu atakuwa ameingia katika shirki kubwa, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na shirki hizo. Ndugu zangu katika imani, tuwahadharisheni watu kutokana na hayo, tuwahadharisheni watu. Bali kinachotakiwa sisi kwa hii michezo ambayo hivi sasa inaendelea, kilichokuwa kinatakiwa sisi kuweza kushikamana nacho ni nini? Ni kushikamana na maelekezo yale ambayo tumepewa, atahsinat, kinga za aina mbalimbali. Jamani, Qur'ani yote sisi kwetu ni kinga. Zimekuja kinga za aina mbalimbali ambazo ametuelekeza, ametufundisha Mtume wetu alayhi salatu wassalam. Uchawi hauondoshi kwa uchawi jamani. Umefanyiwa uchawi, si kwamba unakwenda na wewe kufanya uchawi. Tufanyeni yale ambayo yanajulikana ni ya kisheria. Kuanzia hivi sasa, kinga za aina mbalimbali, shikamana na auradi zile za asubuhi na jioni, miradi za asubuhi pamoja na jioni, kinga za aina mbalimbali, shikamana nazo. Wallahi hawawezi kufanya jambo hawa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe miradi hizo, kinga hizo unamtaka nazo nani? Unazitaka kutoka kwa Allah, kwa kumtaka kinga Allah tabaraka wa taala akukinge na hao watu. Allah subhanahu wa taala atakukinga na hao watu. Na hao wenyewe ambao wanafanya uchawi, nguvu inatoka kwa nani kuweza kuathiri? Inatoka kwa huyo huyo Allah ambaye mimi najielekeza kwake Allah kujikinga na wewe, na wewe unajielekeza kwa Allah kutaka kunidhuru mimi. Hebu angalia hili. Na huyu anajielekeza kwa Allah kwa jambo ambalo Allah analichukia la kutaka kunidhuru mimi, mimi najielekeza kwa Allah kwa jambo ambalo Allah analipenda. Ni nani atanusuriwa hapo? Nani atakayejibiwa dua yake? Wewe ambaye unajipendekeza kwa Allah kwa jambo ambalo Allah analichukia ili unidhuru mimi, ama mimi ambaye najipendekeza kwa Allah kwa jambo ambalo Allah analipenda nitake kujikinga na wewe? Bila ya shaka imani zetu zikiwa madhubuti, tutaweza kunusurika na haya yote. Ndugu zangu katika imani, tuchukueni nafasi kuwahadharisha watu, na sisi wenyewe pia tujihadharishe, tuzihadharishe nafsi zetu, tujiepushe na dhulma hii ya aina ya kwanza na dhulma ya aina ya pili pia ya kudhulumu ndugu zetu. Leo imefikia wakati watu wanadhulumiana, hasa jambo hili la kusemana, jambo hili la kusingiziana, jambo hili la kutuhumiana imekuwa ni jambo la kawaida sana. Utakuja kumkuta shekhe hajali, kana kwamba yeye yani hahusiki kabisa, anakaa anaanza kumtuhumu mtu, anaanza kumsingizia mtu, yule mtu fulani ana moja mbili tatu, yule bwana usimuone vile bwana, yule ni muongo yule kama nini, simuone bwana yule ana tabia mbaya kama nini yule. Umethibitisha wewe iko unachokisema una uhakika nacho, unakuja kusimamishwa mbele ya Allah wewe. Allah anakuuliza kwenye kile ambacho ulisema kumtuhumu ndugu yako, utakuwa na majibu ya kumjibu Allah wewe? Unasema mtu fulani ni muongo, mtu fulani ana tabia mbaya, umethibitisha. Ndugu zangu, ni hatari hii. Ndipo pale Allah tabaraka wa taala anasema kuja kuelezea, in jaakum fasiqun binaba fatabayyanu, enyi watu, anapokujieni mtu muovu na habari yoyote ile, habari yoyote ile, kwanza fatabayanu, ay tathabatu, anzeni kuifuatilia hiyo habari, usianze kuipokea na kuanza kuitawanya. Mtu anakuja kukwambia huyu yuko hivi, na wewe unaichukua unaanza kuisambaza kama ilivyo. Wewe pamoja na yeye wote mtashirikiana katika madhambi. Kwanza anza kuichunguza hii habari, hii habari iko vipi? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaelezea, anasema wakati fulani huyo ambaye anakuja na hiyo habari anakuwa ni mwovu, anakuja nayo kwa ajili ya kutaka kumchafua mtu fulani. Anaona mtu fulani mbona anapendwa kwa watu wake, anaona mtu fulani mbona anaheshimika, namna gani ya kuweza kumchafua huyo mtu? Ngoja nianze kumtengenezea mazingira ya kumchafua sasa. Anaanza kumtungia tungia uongo. Uongo huo anakuja nao katika kijiwe, ndio anakukuta wewe, ananikuta mimi, anaanza kututawanyia uongo huo, mimi na wewe, bila ya kujali tunachukua uongo huo na maneno hayo tukayafanya kuwa ni ya kweli, Na kuanza kuyaeneza mbele za watu. Tukio linatufunza la Mama Aisha alipotuhumiwa kuzini, zinaa, alipotuhumiwa zinaa, moja katika hao Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ndiye alikuwa wanafiki, ni kiongozi wa wanafiki, amelikamata jambo hili akaja kulieneza, Mama Aisha amezini, amezini. Na watu wengine pia nao wakalikamata, wale ambao pia wala hawana ithbati na hilo, wakalikamata wakaanza kulitawanya kwa watu, mji wote ukachafuka. Mama Aisha achafuliwa. Lakini hebu angalia, kunatoka takaso kutoka mbingu ya saba, linakuja moja kwa moja katika aya ambazo zimebeba ujumbe maalum, aya ambazo zitaendelea kusoma ila yaumi saa, mpaka kusimama kwa kiyama, zinakuja kumuelezea Mama Aisha tu na kumtakasa. Na Allah tabaraka wa taala anakuja kusema walladhi tawalla kibrahu lahu adhabun adhim, minhum lahu adhabun adhim, yule ambaye amelishikilia lile jambo na akawa yeye ndio kiongozi wa kulisimamia hilo jambo, siku ya kiyama atapata adhabu zilizokuwa kali mno. Na hebu fikirieni kwamba Allah anaanza kukubashiria adhabu hapa duniani. Allah anakwenda kinyume na mazungumzo yake, maana yake huyo mtu kashapata hasara. Haya yote yanatokana na nini? Ni kubeba mambo bila ya kuthibitisha, kutuhumiana, kudhulumiana kwa kusingiziana, kuvunjiana heshima. Na haya wakati wote tunayasema, hata kama ni shekhe ukamuona anamsema mwingine kwa jambo ambalo hana ithibati nalo, muonee huruma, na ikiwezekana mkumbushe, shekhe, ni sahihi, una uhakika nalo hili jambo? Ndio, nina uhakika nalo. Na uhakika utaupata vipi? Sio nimesikia, nimesikia sio jambo, yani sio ushahidi huo. Nimesikia sio ushahidi, nimeona mimi kwa jicho langu, au wakati anazungumza kwa sikio langu nimesikia, lakini sio kwamba kuna mtu alikuja akanipa habari. Tuachane na hizi zote fikra mbovu mbovu, tuachane nazo. Ushahidi wa aina kama hii hauchukuliwi. Kwa hiyo Islam, tukae tutunziane heshima zetu, tuheshimiane vizuri, lakini pia vile vile tutunziane mali zetu. Mali ya Muislamu mwenzako iheshimu, ni sawasawa na ya kwako wewe, iheshimu. Usije ukaila bila ya haki, usije ukamdhulumu ndugu yako katika damu yake, usije ukamdhulumu ndugu yako kwa aina mbalimbali, kwa aina yoyote ile ya dhulma, utakwenda kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuchukueni nafasi hii katika kuzikumbusha nafsi zetu kujitenga na hizi dhambi za aina mbili, dhulma za aina mbili, dhulma ya kumdhulumu Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzidhulumu nafsi zetu, ambapo tukasema ni shirki, pamoja na maasi mbalimbali, na dhulma ya kuwadhulumu wanadamu wenzetu, heshima zao, mali zao, damu zao na vingine vyote ambavyo vimesalia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma thabbit aqdamana yawma tazighu al-aqdam. Allahumma thabbit aqdamana yawma tazighu al-aqdam. Allahumma a'tina kutubana biaymanina. Allahumma a'tina kutubana biaymanina fa innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.